50 53.
Three.
Funya miaka mgosolo ale miaka ilinga 10. Eh?
Asa.
Eh? Mzee aligonjeka miaka ngapi? Mama ndeka batini.
Dezogwe lakini si demanikumbuke.
Eh?
Dezogwe lakini si demanikumbuke.
Ndio nakumbuka. Lakini ni zaidi ya miaka 7, 8, 9. Unaona? Sasa nataka nikurudishe nyuma sasa uelewe kile kitu ambacho cha madhabahu. Ya yule mzee aliwekwa na maombi.
Yaani alikuwa anafikia retirement ndio huu ugonjwa ukaanza.
Ehe. Sasa.
Basi kama miaka 5 hivi alikuwa.
Unaona nipata sasa. Sasa ambapo katika madhabahu zile zinasema mtu asiruke afike pale. Unapata? Alafu katika ile ukoo ukiangalia katika ile ukoo pale mbele huko juu, babu yako kuna babu alikufa mapema. Sasa ile nini ile kitu inashuka. Ambapo kama watu hawa, unajua Biblia inasema Hezekia wakati aliambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, akakubaliana na Mungu, akakumbusha Mungu kazi aliyoifanya. Biblia inasema kwamba akageuka kwa ukuta akaomba, malaika nabii akarudi akatumwa, akaambiwa kwamba maombi yako yamesikiwa na machozi yako yamefanyika, yameonekana. Na Biblia inasema nini? Akaongezwa miaka. Sasa kama mtu ambaye alikuwa hajaokoka na ameanza kugonjeka, akiokoka, Bwana asifiwe sana. Akiokoka huyo mtu anaongezwa miaka. Nanipata dadi hapo? No, ndugu. Sasa katika ukoo wenu na madhabahu zenu utakuta wale watu walikuwa wanakuwa wagonjwa, alafu wanafanya nini? Wanakufa. Ama wanakuwa wagonjwa miaka mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wameweka mapatano na kuzimu, mapatano na kifo. Sasa hapa atawekwa akiteseka, na kama ni pesa alikuwa nazo, zile pesa zote zitai, hata kama ni wanavyorekoge kazini, zile pesa zote zitaenda. Kama hata ni mshahara ilikuwa anaenda ku retire, ilisha pesa ria sia na kitu na makongo na basi. Sio, unanielewa sasa? Ambapo siku moja nilikuwa nafundisha hivi kwamba kuna madhabahu ambayo watu walijiingiza, walifanya mapatano na kuzimu na wakaweka maagano na kifo. Sasa ujui hawa watu waliweka miaka ngapi? Haleluya. Nilikuwa napiga hesabu juzi. Hata katika hiyo iko kwa mtandao. Nilikuwa napiga hesabu juzi, nikapata ufunuo tu kidogo. Nikaingia kwa simu. Nikaanza kupiga hesabu. Nikaangalia wakati sisi tuliwachwa wadogo, mzee wetu alienda na miaka ngapi? Alienda na miaka nafikiri ni 42, 43 hapo. Nafikiri 42, nafikiri 41, 42 hapo. Bwana asifiwe sana. Ni 43 nafikiri. Yale madhabahu kwa sababu yalikuwa yamewekwa pale mbele na wazee wetu. Unanielewa sasa? Yule babu yangu, kuna babu alienda kwa vita, alikufa na miaka hiyo hiyo. Wajomba zangu wengine wakabakizwa watoto. Sio kama unanipata sasa. Na nikarudi sasa tukikuja hapa, my brother. Yale madhabahu vile ilikuwa 42, 43. My brother alienda na 42. Ni 42 ama? Eh? Ni 42. 40, 43.
Unanipata sasa? Ambapo katika yale mazagazaga zao vile wao walikuwa wanapigana na mimi, wao hata ukienda katika zile makaburi zao wameandika ile miaka yangu. Wachana na mambo ya madhabahu bwana. Kama unapiga na madhabahu lazima ukuwe ngangari. Unanipata? Sasa nikarudi nikaangalia tena ile ukoo wengi wetu wameenda na 38 40 mwisho 41 42. Hebu utaje kusikia tu hapa 41 42, huyo mtu ameng'ang'ana sana, washe kulala, sijui nini mchango, amepona, amekuwa mgonjwa, amepona, amekuwa mgonjwa. Ikifika tu siku hao watu wanaendaga mwezi wa 4, mwezi wa 8 ama Disemba. Bwana sio sana. Hiyo hairuki. Kama uko kwa maagano lazima uende na hiyo nini, maana ndio waliweka madhabahu zao. Hairuki. Unanipata? Na madhabahu zao zingine wameweka, utajenga nyumba kabisa, siku ile unaleta masofa seti unakuja kuifungua, waendea barabara. Gari cha tena. Nani basi? Sio kama unanielewa? Bwana sio sana. Kama mama mwingine amepoteza wanaume ngapi? 1 2 3. Anajenga nyumba kabisa, siku yaenda kufungwa kama mwingine aliolewa huko sehemu za kwetu. Bafu maana hilo hebu sakindoni gari sha treni sha ngara. Womoni ndo ufuye, womoni ochikabara. Ndo homi osiria nyao. Hebu cha mambo ni hivyo. Na huo osiga alikuwa ameolewa na mtu mwingine sijui ni Mkisii. Wamejenga nyumba kabisa. Wakati wanaenda kufanya budget ya kwenda nyumbani, sijui mzee amefanyika nini, gari sijui didi kwisha. Akona sare. Haya. Kapata mwingine sijui ni wa wapi. Ndio sasa kapata mwingine mtaita sasa. Leo dukia mtitu ande. Nani basi. Bwana siwe sana. Sasa madhabahu, nataka nikurudishe tena kwa madhabahu uweze kuelewa. Sasa ukiona kama kuna signal katika ukoo wenu, wazigana hao watu wengine wanaenda kama wasichana wengine wanaenda na miaka 28, miaka 27. Wewe ujue hapo kuna kitu kinazungumu. Sasa wewe utakapojua neno la Mungu, nung'ang'ane ujidisconnect katika ile ukoo. Haleluya. Na ndiposa Yesu alipozaliwa sasa pamoja na Yohana pia, Yohana ndio alitangulia, ndio Yesu akakuja. Sasa hivi tunasherehekea mambo ya Yesu, lakini Yesu hangeweza kufanya kazi nyingine kubwa kama hajakonektiwa na madhabahu ya ukuhani. Haleluya. Hapo ndio kuna mambo hapo. Mpaka mfundisho nuko ile. Hebu tuende moja kwa moja kwa Biblia. Nimewaeleza eleza hivyo ili uweze kuelewa. Nenda katika Isaya 11. Unasomaga hiyo sana. Excuse hata